Inapofika kwamba mwanamke anaenda mbele ya anatuhubiria, hiyo pia inakubalika. Lakini sasa unaposema kwamba tukae kando kando, hiyo ni kulingana na imani ya Waislamu.
Sasa nasema hivi, hata wacha hata katika nyumba ya ibada, hata katika sehemu mazishi, sehemu ya matanga, wanawake wanafaa kando, wanaume kando, sio mimi. Zakaria 12:13. Zakaria 12 ama Ezekieli. Ndio unaona Unapokwenda katika kumwabudu Mungu hakuna mchezo pale.
Zakaria.
Unakwenda kumwabudu Mungu ukiwa na confidence. Lakini hebu niambie dada zetu wanavaa siku hizi namna gani? Alafu akae hapa wewe ukae hapa. Kama kuna ibada itaendelea ama utakuwa ni kumwangalia. Unaona bana, kweli ama uongo? Teremka.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi.
Zakaria 12:12 Zakaria.
Iko sawa hiyo mwalimu. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema ya kuomba.
Unaona neema ya Mungu na kuomba. Endelea.
Nayo nchi itaomboleza.
Ndiyo.
Kila jamaa peke yake.
Ndiyo.
Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao.
Ndiyo.
Na wake zao peke yao.
Endelea.
Jamaa ya nyumba ya Nathanaeli peke yao.
Ndiyo.
Na wake zao peke yao.
Endelea.
Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao.
Ndiyo.
Na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao. Na wake zao peke yao.
Maliza.
Jamaa zote zilizosalia.
Jamaa zote zilizobakia.
Kila jamaa peke yake.
Kila jamaa peke yake.
Na wake zao
peke yao. Dini yako wewe ni Msabato, Mwadventista, si ni kweli?
Kweli.
Asante. Lakini mimi niliposoma katika kitabu cha maandiko, mimi najua Sabato ni hivi. Kitabu cha Kutoka 21. Hebu msomee Samuel kwanza.
Kutoka 21.
Ndiyo.
Inasema hivi. Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Acha nimsongezee kidogo Samuel hii. Unajua hii ndio anatafutia watoto riziki hapa.
Anasema itaanguka, ngoja.
Haya. Wacha ikae tu hapo, kuna wasiwasi basi.
Mungu akanena maneno haya yote akasema.
28.
28. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mpatie. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato. Fanya nini ndugu yangu?
Itakase.
Sabato ni siku ambayo kumbe inafaa kufanywa nini?
Kutakazwa.
Kumbe Sabato sio dini, ni si. Usione wasiwasi, mimi naangalia pale mzee. Wewe usione wasiwasi, kwa maana nikitaka usongeze kidogo hapo karibu na wewe, lakini sawa sawa. Kumbe Sabato ni siku, sawa? Mzee wangu. Wewe ukisema dini yako ni Msabato unakuwa hauna dini. Kwa maana Sabato ni siku ya kuabudu, ni kweli?
Ni siku ya ibada,
Ni siku ya ibada, sio dini, si ni kweli? Sasa wewe siku ya Sabato Bwana Yesu ambaye kwamba ni mwalimu wako alikuwa anakwenda wapi kuabudu Mungu?
Alikuwa anaenda kuabudu.
Tunaomba kidogo kina mama watoto wasonge songe kidogo wakae chini. Kumbe Sabato, hebu mpatie huyo. 4:18, 4:16 kitabu cha Luka.
4:16 Luka mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema hivi. 4:16 Luka mtakatifu.
Ndiyo.
Akaenda Nazareti.
Hapo Ndiyo.
alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
kama Mpatie Sami. Sami.
Yes.
Desturi ya Yesu siku ya Sabato ilikuwa ni kwenda kumwabudu Mungu katika jumba moja hivi. Hilo jumba sijui linaitwaje? Limesema linaitwaje hapo?
Sinagogi.
Aha. Na ile sinagogi kwa ufahamu wako wewe kama SDA unafahamu kama nini?
Sinagogi. Yaani ni mahali pale ambapo walikuwa wanatoa kafara.
Asante, ubarikiwe sana. Sasa mimi na wewe na Biblia, nani anaweza kuwa mkweli zaidi?
Thibitisha.
Biblia, si ndio? Mimi siwezi kuwa mkweli, Samuel hawezi kuwa mkweli, lakini mambo ya Mungu ndio kweli. Ukurasa 1229, Biblia ni King James Version 1952. Nini maana sinagogi? Teremka.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
ndiyo Mpe Samuel, sinagogi kumbe ni msikiti wa watu gani?
Kabla ya hapo nani aliandika hiyo? Unajua hiyo sio fasi umesoma, hiyo sio fasi.
Ni nini?
Ni ukweli.
Ni nini?
Ni tafsiri ya jina sinagogi.
Kwenye kitabu gani?
Hebu rudia.
Hiyo kitabu ni gani? Hiyo kitabu ambayo kwamba tunasoma ni gani? Hiyo kitabu tunasoma ni gani? Fungua mbele aone Biblia, yani neno Biblia nataka aone zaidi.
Ni Biblia.
Oh, Kwa hivyo wale waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Wakikuyu wanaita sijui Roho Mutheru, au sio? Roho Mtakatifu, kweli si kweli?
Kweli hapo.
Watu waliotafsiri waliongozwa na Roho Mtakatifu wanaweza kudanganya?
Ni vigumu.
Wakasema sinagogi ni nini?
Lakini kumbuka hao ni wanadamu.
Ndiyo, hawa wanadamu ndio wametafsiri Biblia. Kwa hivyo Biblia yote ni wanadamu wametafsiri, hakuna Mungu alitafsiri. Sawa eh? Sasa je, hawa waliotafsiri Biblia watu wa Mungu wakasema kumbe sinagogi ni msikiti, kweli?
Kweli.
Na watu gani huenda msikitini?
Waislamu.
Ala, kumaanisha kumbe huyo Yesu alikuwa nani?
La hasha.
Hebu muangalie mpe huyo 26:39 Mathayo.
Nataka unipeleke pole pole. Mimi ni mwanafunzi, kwa hivyo nataka unifunze pole pole.
Asante, nakufunza Haya.
pole pole tu.
Asante. Yusufu ametocha, ameshindwa kutoa ile gari pale. Hajui kata uko wapi. Hebu teremka.
26 36. Inasema Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Ndiyo. Maliza.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Ndiyo.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo.
Ndiyo. Maliza.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndiyo. Ketini.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further.
Akaanguka kifulifuli.
Akaenda, hebu rudia tena, akaenda mbele.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
Ndiyo. Akaanguka kifulifuli.
Akaomba akisema,
Mpe mic. Samuel.
Maliza fungu, maliza fungu.
Oh.
Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Mpe Samuel. Samuel. Yesu
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Na Mpe mic, tuteremka tu. Samuel, Yesu alipokuwa akiabudu Mungu, kichwa anaweka wapi?
Hapana. Kifulifuli, akaanguka kifulifuli.
Una Biblia Kiingereza hapo?
Nataka wacha kwanza kabla hujakuja Kiingereza. Nataka unipeleke hapo. Unajua mimi ni mwanafunzi na wewe ni mwalimu. Kuanguka kifulifuli. Hebu sasa nataka ufanyia hiyo kuanguka kifulifuli, ni lazima uanguke ukiangalia chini ama whichever way.
Ndio mimi nikasema pengine mimi naweza kudanganya, tutafute Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri. Unayo hapo?
Sina.
Hauna Biblia ya Kiingereza? Kama inasema and then he went a little further and fall on his face, akaanguka na uso wake ikiwa chini. Unaona eh? Unaipata? Kwa hivyo acha iletwe Biblia. Yesu anaweka kichwa chini wakati wa ibada. Sawa ndugu yangu?
Ukweli.
Na watu gani wanapomwabudu Mungu huweka kichwa chini?
Ni Waislamu.
Waislamu. Je, nikisema huyo Yesu alikuwa Muislamu nitakuwa nadanganya?
Utakuwa umedanganya.
Kwa nini?
Kwa sababu nataka utafsiri hili jina. Akaanguka kifulifuli, akamuomba babake, akaanguka kifulifuli. Si lazima uanguke chini. Sio lazima uanguke
Wewe unavyoelewa nini maana kifulifuli? Kifulifuli. Tanisomea hapo mara moja. Sasa Biblia ya Kizungu hiyo nataka tuangalie ukweli wa maneno, isije ikaonekaniwa mimi ya kwamba nadanganya. Najua mimi sipendi kudanganya. Na kama kuna mtu yeyote leo atanisaidia akanipa tu andiko moja, Yesu aliwahi kuwa Mkristo, basi leo mimi narudi katika Ukristo kama zamani tu. Umepata? Hebu soma kidogo asikie.
Inasema, and going a little further, he fell on his face and prayed.
And going a little further, mpe. He fell on his what?
Face.
Face inakuwaga wapi?
And prayed. Nataka maliza fungu.
Nakuuliza, ngoja.
And going a little further, he fell on his face down and prayed, saying, My Father, if it is possible, let this cup pass from me.
Mpe. And fell on his
Nevertheless, not as I will.
Mpe maiki.
Anataka mpaka aone full stop.
Mpe maiki. Naona kuna mwingine pastor pia yuko kule nyuma atakaribishwa. Ndugu yangu, tumepata kwamba Yesu alipokuwa akiabudu Mungu, anaabudu Mungu kichwa ikiwa chini. Sawa? Sasa na mimi pia ningependa unisaidie. Wewe unaenda kanisani, kweli si kweli?
Ukweli mtupu.
Asante, ubarikiwe sana. Huyo Yesu mwalimu wako Hata siku moja katika maisha yake amewahi kwenda kanisani? Iko? Mama, karibu. Karibu sana. Iko?
Hebu rudia.
Nasema hivi, katika maisha ya Yesu, Yesu ameishi duniani miaka 33, 33 years. Je, iko siku yoyote Yesu amewahi kusikika yuko kanisani? Nisaidie mama, karibu. Karibu, tusiogope. Sisi ni watoto wako, tuokoe na sisi tusaidie. Iko? Iko?
Endelea.
Kwa maana hakuna mahali popote Yesu amewahi kwenda kanisani. Yesu ameingia sehemu mbili. Sehemu ya kwanza Yesu ameingia hekalu. Hekalu takatifu ambayo kwamba iko Yerusalemu, ambayo kwamba inaitwa msikiti mtakatifu wa Yerusalemu, inaitwa Baitul Muqaddas. Na akaingia synagogue ambayo kwamba ulikuwa ni msikiti wa Wayahudi. Mathayo 12:21. Teremka.
Mathayo 12:21.
Inasemaje? Wacha some kidogo.
Na jina lake mataifa.
21:12. Mathayo
21:12. Inasema hivi.
Ndiyo.
21 Mstari wa 12.
12.
Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Akawafukuza watu waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Ndiyo.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiviuzia njiwa.
Ndiyo.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Ndiyo.
Bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Mpe. Yesu alipoingia katika hekalu alipindua meza na nini?
Na viti.
Kwa hivyo baada ya Yesu kupindua meza na viti, kumaanisha viti na meza hakuna tena, akaambia watu, nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya sala.
Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini? Raha, watu, mimi napenda watu kulisikia watu wanashout huko, kumbe wanasikiza. Ndugu yangu, Waislamu katika nyumba yao ya ibada hakuna meza, hakuna nini? Hakuna viti. Alafu unaona tunapoabudu wanawake kando, wanaume si kama siku hizi sehemu ya ibada wanawake wanawekwa na wanaume. Mwanamke amevaa skati imefika hapa, anaketi kwenye bench. Akiketi kwenye bench skati inarudi mpaka hapa. Wewe mwanaume uko hapa, utamsikiza mchungaji anasemaje?
Hiyo ni imani ya wakati ule uliopita. Kulingana na Wakristo sio hivyo.
Wewe sasa nyinyi hamvai nguo fupi?
Nguo tunavaa ndio. Sikiza kidogo tu, niongee chini.
Gari imemshinda kuleta.
Na mimi nipe nafasi tu dakika moja mwalimu. Sasa wakati ile hekalu ilipopasuka, ile pasia ilipopasuka, tulikuwa pewa uwezo wa access, tunaweza ongea na Yesu Kristo direct bila kutoa ile kafara.
Ndiyo. Oh, ndio.
Kwa hivyo inapofika kwamba mwanamke anaenda mbele ya anatuhubiria, hiyo pia inakubalika. Lakini sasa unaposema kwamba tukae kando kando, hiyo ni kulingana na imani ya Waislamu.
Sasa nasema hivi, hata wacha hata katika nyumba ya ibada, hata katika sehemu mazishi, sehemu ya matanga, wanawake wanafaa kando, wanaume kando, sio mimi. Zakaria 12:13. Zakaria 12 ama Ezekieli. Ndio unaona Unapokwenda katika kumwabudu Mungu hakuna mchezo pale.
Zakaria.
Unakwenda kumwabudu Mungu ukiwa na confidence. Lakini hebu niambie, dada zetu wanavaa siku hizi namna gani? Alafu akae hapa wewe ukae hapa. Kama kuna ibada itaendelea ama utakuwa ni kumwangalia. Unaona bana, kweli ama uongo? Teremka.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi.
Zakaria 12:12 Zakaria.
Iko sawa hiyo mwalimu. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema ya kuomba.
Unaona neema ya Mungu na kuomba. Endelea.
Nayo nchi itaomboleza.
Ndiyo.
Kila jamaa peke yake.
Ndiyo.
Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao.
Ndiyo.
Na wake zao peke yao.
Endelea.
Jamaa ya nyumba ya Nathanaeli peke yao.
Ndiyo.
Na wake zao peke yao.
Endelea.
Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao.
Ndiyo.
Na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao. Na wake zao peke yao.
Maliza.
Jamaa zote zilizosalia.
Jamaa zote zilizobakia.
Kila jamaa peke yake.
Kila jamaa peke yake.
Na wake zao
peke yao. Unasikia sasa? Sio Biblia, sio Qur'ani hiyo. Biblia.
Sikatai. Sikatai, ni ukweli.
Sasa wewe umesema ya kwamba hata mwanamke akikuhubiria si makosa, si ni kweli?
Si makosa.
Haya, Sheikh Yusuf Wambugu. Njoo, njoo, hata kijana wangu akusalimie kidogo, ni mgeni na anaona kidogo mnafanana fanana hivi kidogo.
Hata wewe mnafanana yeye kwanza kuliko mimi.
Alafu Ananiita vizuri, nasikia raha. Kijana wake aje akusalimie. Hiyo nakubali, nakubalika. Sasa hatunasema hakuna shida mwanamke akikuhubiria.
Kwanza inategemea ni wakati gani. Unaona hiyo fasi sasa mmesema hiyo Zakaria 10:12. Uelewe ni wakati gani. Hiyo ni agano ambayo iliyopita. Agano yenye ambayo nani yenye iliyopita nyakati zile. Sasa Kuna agano jipya na
Sasa kuna agano jipya. Sikiliza agano jipya inasema nini? Wakorintho wa kwanza 15:34.
Wakorintho wa kwanza 14:34.
Ndio. 14:34.
Inasema hivi?
Inasema nini?
Wanawake.
Ndio.
Wanawake. Wanawake.
Ndio.
Na wanyamaze katika kanisa.
Unasikia hiyo? Usijifanye hapo hujaisikia. Wanawake kanisani wanyamaze, hakuna kuhubiri. Wanyamaze katika kanisa.
Maana hawana ruhusa kunena.
Maana wanawake hawana ruhusa kunena ndani ya kanisa, Bali watii.
bali watii. Kama vile inenavyo Taurati nayo.
Na, kama vile Taurati inasema. So sasa agano la jipya linasema kama la kale, wanawake wanyamaze na watii kama inavyonena Taurati. Teremka chini.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
nao wanawake wakitaka kujifunza neno lolote,
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Mpe. Kumbe mwanamke
Maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Mpe. Kumbe ni aibu wewe unahubiriwa na mwanamke, ni aibu kubwa. Unapata aibu.
Tofautisha kati ya kunena, imesema kunena lakini sio kuhubiri. Tofautisha kati ya kunena na kuhubiri.
Nauliza hivi, unapohubiri utakuwa umefanya nini?
Hiyo ni vitu viwili vitofauti.
Utakuwa umenyamaza ama unanena?
Kuna kunena na kuna kuhubiri. Hapa imesema kunena.
Nini maana ya kunyamaza? Wewe umekimbilia kunena. Kunyamaza maana yake nini? Wameambiwa wanyamaze. Wewe unaenda kanisa ya Pastor Joyce. Ndio wewe unapotea kweli. Tena maandiko yanasema nini? Mpe huyo maiki. Wacha sasa kunena. 2:8 Timotheo wa kwanza.
2:8 Timotheo wa kwanza inasema.
Wapenda sana hizo saluti. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna marufuku.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
ndio Basi nataka wanaume wasalishe kila mahala,
huku akiinua mikono iliyotakata.
Huku akiinua mikono yao iliyotakata.
Pasipo hasira wala majadiliano.
Arũme nĩo magĩrĩire kũhoithia, tio ti aka. Inyuĩ mwatuĩkire mũrĩhoithagio nĩ aka, nĩkĩo ona mwahoya gũtirĩ kĩndũ muonaga. Teremka chini.
Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
ndio Ndio 11.
11 inasema mwanamke na ajifunze katika utulivu.
ndio Mwanamke ajifunze katika utulivu,
akitii kwa kila namna.
Akitii kwa kila namna.
Simpi.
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 Mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Mpe. Hizo ni mpya, hizo hujaona. Mwanamke hana ruhusa ya kukufundisha wewe wala kukutawala, lakini wewe unafundishwa na kutawaliwa na nani?
Mwanamke hana ruhusa ya kunifundisha wala kutawala. Kama mwanamke hawezi nifundisha.
Kwa nini mimi nimesema ama ni Biblia?
Ni Biblia.
Mbona unazichukua kama ni mimi?
Sikatai. Sikatai.
Ndio.
That means am I perfect?
Nani?
Kama mwanamke hawezi niambie kitu nielewe penye imesema hapa ama kunifundisha.
Mwanaume ndio kiongozi wa mwanamke.
Kumaanisha am I perfect?
Kumaanisha kwamba wanaume ndio viongozi wa wanawake. Alijalu kawamuna ala nisa. Lakini wewe umedanganyika na dunia ya sasa. Unaongozwa na nani? Ndio hii balaa unatetea kwa sababu unaongozwa na kina nani? Ndugu yangu, ndio unaona mambo yanaharibika duniani. Wanawake ndio wamekuwa viongozi zetu. Hatujakataa mwanamke anaweza kuwa kiongozi, lakini kiongozi wa wanawake. Anaweza kuongoza maombi, lakini aongoze wanawake. Ati pastor nini? Pastor Ruth. Wewe ulisikia wapi? Wanaume ndio wanafaa kuwa viongozi. Wachungaji wanafaa kuwa wanaume, sio wanawake. Wanawake hawajapewa ruhusa.
Kuongoza wala kufundisha wanaume. Unasikia hiyo maneno? Huyo zimelipuka kidogo, zimeruka. Umesikia maneno hayo? Unajua pengine ni kujua ulikuwa hujui, lakini leo umesikia ndani ya nini?
Sijakubali bado.
Awe kataa shauri yako, mimi siko hapa kukulazimisha. Wewe ulisema hiyo ni mambo ya kale. Yesu anasema hakuna ya kale, yote ni sawa sawa. 5:17 kitabu cha Mathayo.
5:17 Mathayo mtakatifu.
Yesu anasema nini?
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati au manabii.
La, sikuja kutangua.
La, sikuja kutangua, Bali nimekuja kutimiza Taurati la manabii.
bali kutimiliza. Kwa maana amin amin nawaambia.
Kwa maana amin amin nawaambia,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
mpaka Mpe maiki. Kumbe hata Yesu havuji amri ya kale. So hakuna mambo mapya. Yaliyokuweko ndiyo yatakayokuweko, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Wasemaje ndugu? Kwanza ukuwe Muislamu. Unakaa kuwa Muislamu bana, toka huko. Kwanza ulisema wewe unaitwa nani?
I'm Sami Anyona.
Sami Anyona. Mshirika wa kanisa gani?
Ronda South SDA Church.
Ronda South SA. Kwani huku munaenda hii kanisa ya mama nyote au ndio shida? Na ndio ulikuwa unatetea. Maana SDA ni kanisa ya mwanamke anaitwa Ellen G. White.
Nani alisema? Thibitisha katika Biblia.
Yuko katika Biblia, maana Seventh Day Church haiko katika Biblia.
Kama West thibitisha kwamba SDA ilianzishwa na Ellen White, tukuje topic tuendelee.
Na mimi nakueleza siwezi thibitisha kwa sababu hata hakuna kanisa SDA ndani ya Biblia. Hakuna. Wewe unaweza thibitisha kuna SDA ndani ya Biblia? Hakuna. Hiyo ni kanisa ya mwanamke, sio kitu kihistoria, iko wazi, iko kule West Virginia. Anaitwa G. White. Hata mishahara yenu zinatoka huko ya wa SDA. Ni kanisa ya mwanamke. Hakuna nabii alikuwa mu SDA. Manabii wote walikuwa Waislamu, 42:13 Qur'ani. Na wale wote wanaenda SDA wanaenda motoni wakifa wakienda huko.
42.
SDA kwanza ni mahala ya kwenda. Teremka chini.
42:13.
Ndio.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
ndio Amekupatia sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Na tuliyokufunulia wewe.
Kumbe sheria ambayo tunafuata, ambayo amefunuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ilikuwa ya Nuhu.
Na tuliyohusia Ibrahimu.
Na ndio ilihusiwa Ibrahimu.
Na Musa.
Musa alikuwa ni Muislamu.
Na Isa.
Na Isa ambaye ni Bwana Yesu alikuwa ni Muislamu.
Kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Waliambiwa wasimamishe dini wala wasiwe na mtafaruku, wasifarikiane kwa ajili ya dini. Kwa hivyo manabii wote walikuwa ni Waislamu, na ndio nakuta Yesu alikuwa anaenda msikitini kama desturi yake. Mpe maiki, naona amefungua kitabu. Sijui kama uko na swali ama una jambo la kusema.
Niko na jambo la kusema.
Ndio.
Kuna mahali inatofautiana na nyinyi kidogo. Mahali inatofautiana kidogo ni wakati mnasema kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Hapo ndio natofautiana kidogo.
Kwa sababu
maanake mnakuja mnasema Mungu hana mke, hana mwana.
Ndio.
Na mimi nataka kuuliza, mtu anapokuja huyu mtoto ama waseme huyu mtoto ni wako, sinaweza itika kwamba huyu mtoto ni wangu licha ya kwamba sijamzaa?
Atakuwa ni wako. Ukisema ni wako itasemekana ni wako, lakini ikipimo itajulikana sio wako kwa sababu hukumzaa.
Hapo tunatofautiana. Kwa mtu unaweza itwa kwamba wewe ni huyu mtoto ni wangu, huyu mtoto ni wangu, sio lazima tu mpate kupitia kwa kuzaa. Kuna njia mingi ya kupata watoto. You can inherit Na mambo
Oh, inheritance, mtoto wa inheritance sio wako. Mungu anasema ndani ya Qur'ani watoto waitwe kwa majina za baba zao, hata kama ni washirikina ama wako katika hali gani. Mtoto wa kuinherit hawi wako, atakuwa wewe ni baba mlezi, utakuwa baba mkate. Hakuna siku utakuwa baba mzazi, haiwezekani. Hata siku ya kiyama hautaulizwa juu yake, baba yake ndiye ataulizwa haki ya huyo mtoto. Kwa hivyo ndugu yangu, Yesu hawezi kuwa mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu hazai wala hazaliwi. Mpe huyo maiki.
Mungu ako na nguvu kwa njia staili yoyote ile anaweza taka kitu ifanyike. Sio lazima apate ama aoe ndiye aweze kupata mtoto.
Kama ni kufanya, Mungu hatukatai, ako na nguvu za kufanya miujiza, lakini hakuna siku atazaa ama atajifanyia mtoto.
Kitu ya pili, mahali inatofautiana ni mahali mnasoma kwamba tunasoma kwamba mahali Musa alikuwa akaambiwa aweze kutoa viatu vyake, mahali yako ni mahali patakatifu.
Ndio.
Hapo wewe nataka usoma hapo ni tofautiana na wewe kidogo.
Ni isomo hapo. Na hii ya mwana wa Mungu ujue kwamba sio sisi, ni maandiko, na wewe umekiri kabisa Mungu hazai, si ndio? Mungu anazaa
Kwa staili gani? Vitu vyote ni vyake.
Oh, kwa hivyo Kwa hivyo kila kitu ni mali ya Mungu, si ndio?
anamiliki kila kitu. Ndio.
Ng'ombe, binadamu wote ni mali ya Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo hatuna tofauti kwa Mungu kuwa yani katika vitu vyake. Mimi sina shida, sote ni viumbe za Mungu, sio kwamba sisi tumezaliwa na Mungu. Hiyo hatuna matatizo. Haya, msomee Kutoka 3:4.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Mungu alipoona ya kuwa Musa anageuka ili atazame,
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema,
Mungu akamwita Musa kutoka katikati ya kile kijiti akasema,
Musa, Musa.
Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa.
Musa akamwambia Mungu, mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa.
Naye Mungu akamwambia Musa, usikaribie hapa.
Vua viatu vyako miguuni mwako,
Vua viatu vyako miguuni mwako,
maana mahali hapo unaposimama Ni nchi takatifu.
ni nini? Mpe. Musa aliambiwa avue viatu vyake kwa sababu alikuwa amesimama mahala nini?
Patakatifu.
Sasa shida iko wapi? Tutatofautiana nini sasa tena?
Mahali tunatofautiana ni hapo unapata kwamba aliambiwa mahali ako kwamba ni patakatifu.
Ndio.
Sasa hapo patakatifu, wakati aliambiwa kwamba afue viatu, hiyo tu ilikuwa kitendo cha macho ambacho kinaonekana ni kitendo ya kufanya nini, ya kutoa viatu.
Ndio. Ndio.
Na pia kuna ile kitendo ya kiroho, anapoambiwa kwamba hebu aweze kufua viatu mahali ulipo ni patakatifu, ni kumaanisha kwamba kuna yale matendo mabaya yalikuwa ndani yake.
Nani? Musa?
Anastahili kuyaondoa katika rohoni mwake ndio Mungu aweze kutumika.
Mbona mnachukia manabii hivi? Yaani sasa unataka kumpatia Musa matendo machafu?
Hiyo ni imani yangu, hiyo ndio kujua kwangu, labda na
Yaani Musa alikuwa na matendo machafu? Wewe unajua matendo machafu ni nini?
Musa alikuwa mwanadamu. Sijui, unifundishe.
Ah, wewe si ndio unatuambia alikuwa na matendo machafu? Matendo machafu ni kama vitu vichafu chafu vile.
Ama alikuwa, wacha nitumie jina mzuri basi, alikuwa mdhambi, he was a sinner.
Nani?
Moses.
Nionyeshe dhambi moja Musa alifanya. Hawa watu nyinyi wa Kristo, kwa nini mnapenda kudhalilisha manabii?
Moses.
Musa alifanya dhambi gani? Musa hakuwa na dhambi. Alikuwa wewe shidwe.
Musa akaambiwa kwamba uweze kugonga hii mawe iweze kutoa maji.
Ndio.
Akaambiwa afanye nini? Agonge mawe iweze kutoa nini? Kutoa maji ili wana wa Israeli waweze kutumia na ngamia zao.
Ndio.
Agonge mara moja. Yeye na hasira zake akagonga mbili. Hiyo ni dhambi moja alifanya. Hiyo ni moja.
Yaani kugonga mawe mara mbili, hiyo ni dhambi.
Alikuwa ameagizwa agonge mara moja.
Kristo Sasa sikiliza.
Ile
Hiyo mambo yako ya kusema kwamba Musa alikuwa ana viatu vya kiroho na ni dhambi ati alikuwa anavua, haijatajwa kwa pale kuna viatu vya roho Musa alikuwa nazo. Rudia andiko. Nyinyi wa Kristo, mbona mnabadilisha Biblia?
Soma Biblia, soma.
Inasema
Mogaka anaharibu, anasema Musa ati alikuwa na viatu ingine kwa roho, aliambiwa avue. Wewe ulisikia wapi viatu vya roho?
Na zinatengezewa wapi?
Tukanunue hizo viatu vya rohoni.
Bwana alipoona ya kuwa,
Mungu alipoona ya kuwa
amegeuka ili atazame,
Musa anageuka ili atazame,
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema,
Mungu akamwita Musa kutoka katikati ya kile kijiti akasema,
Musa, Musa, Akasema, mimi hapa.
Musa, Musa. Musa akamwambia Mungu, mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa.
Naye Mungu akamwambia Musa, usikaribie hapa.
Vua viatu vyako miguuni mwako.
Ati?
Vua viatu vyako miguuni mwako.
Kwani Mungu hajui dhambi na viatu? Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako miguuni mwako,
maana mahala hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Anataka kumtafsiria Mungu. Mungu alikuwa hajui viatu na dhambi? Mungu hajui dhambi ni nini na viatu ni nini? Unaona, tuache maandiko vile yalivyo, Mogaka. Musa anaambiwa avue viatu vya miguuni na sisi tunavua vya miguuni, vya rohoni hakuna.
Kwa nini aliambiwa aweze kuvua hiyo viatu?
Maliza andiko. Kwa sababu gani? Andiko limejitafsiri. Mimi sio.
Naye akasema, usikaribie hapa. Vua viatu vyako miguuni mwako.
Ndio.
Maana mahala hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Mpe. Kwa sababu mahala aliposimama ni nini?
Nchi takatifu.
Ndio sababu. Maana mahala alikuwa ni patakatifu, ndio sababu akaambiwa avue viatu. Basi. Hakuna lingine. Na sio Musa peke yake. Sikia vitu hapo. Yoshua 5.
Nataka kuenda kuuza sandara.
Sikiliza hiyo alafu kauze sandara. Na watu ambao wanataka kununua sandara ziko hapa kwa wingi.
Yoshua. Ngapi mwalimu?
5 kumi na nini na tatu. 14.
14. Inasema.
Ununua sandara wewe baba. Teremka chini.
Inasema hivi?
Ndio.
Akasema, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Yoshua anaambiwa na malaika, lakini nimekuja sasa mimi amiri wa jeshi la Bwana.
Yoshua akaporomoka kiusouso hata nchi.
Yoshua akaporomoka kiusouso hata nchi.
Naye akasujudu.
Naye Yoshua akasujudu.
Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Yoshua anauliza malaika, Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake?
Yule amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua.
Yule amiri wa jeshi la Mungu akamwambia Yoshua.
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 Vua viatu vyako miguuni mwako.
Vua viatu vyako miguuni mwako.
Kwa kuwa mahala hapo unaposimama Ni patakatifu.
ni nini? Mpe. Unaona? Mahala patakatifu pia Yoshua aliambiwa avue nini?
Viatu.
Na sisi tuki